This is special for you.
Yes, kupitia Special for You TV, as you know, mambo ni mengi, muda ndo mchache sana ambao tunakuwa tunayadiscuss hapa. Ni mambo mazito sana ambao watu wengi wamekuwa wakipigia kelele sana sana, nami nikaona issue ni ngoma nzito. Swali ni moja tu ambalo before nifike mbali, ni kwa nini wachungaji wetu ama naweza kusema viongozi wetu wa dini wanaosema ni manabii ama ni nini, kwa nini ile power yao huwa inapotea na umaarufu wao unaisha? Hilo ndo swali kubwa ambalo leo nimekuja nalo hapa mbele yako kupitia Special for You TV, na kama kuna mchungaji ama kuna mtu wa dini sana anaweza akatujibu hapo kwenye comment, ni kwa nini baadhi ya viongozi ambao tumewaona wakiponya watu, wakifanya maajabu makubwa sana katika jamii zetu, viwete wakitembea, vipofu wakiona kama Yesu alivyofanya, lakini umaarufu wao unakuwa ukipungua kulingana na jinsi wanavyofanya miujiza. Yani the more wanafanya miujiza ndivyo umaarufu wao unazidi kupungua, anaanza kutokea mtu mwingine. Why that? Hilo ni swali kubwa sana. Kama ni mtu mwenye akili ambayo unajielewa vizuri, unaweza ukajiuliza maswali kama hayo hapo. Tumeshuhudia wengi sana. Mimi nikiwa tangu mdogo, tumekuwa tukimwona mzee mmoja anatoka I think Canada, alikuwa anajulikana kwa jina la Elgon. Anafika anaponya viwete, viwete wanatembea. Hivi huyo mzee yupo? Simsikii. Apart from that, tumekuwa tukiona viongozi wengine wakitibu sana nchi nyingine. Hilo ni swali pia la kujiuliza. Yaani unakuta yule nabii labda ni wa hapa, let's say ni wa Tanzania, Kenya, Uganda, any country in Africa ama huko duniani popote. Labda tuchukulie sana sana kwa East Africa, tukizungumzia hawa wa East Africa, unakuta anatokea Kenya, lakini anapotibu sana viwete wanatembea, vipofu wanaona, ni nchi nyingine. Lakini swali wengine wamekuwa wakijiuliza, wale watu ambao wanaponywa pale, kuna mtu yoyote anamjua yule ambaye anaponywa pale, anaonekana akiponywa akitembea? Ni neiba yako? Umeshawahi kumuona? Yani watu wengi wamekuwa wakijiuliza hayo maswali mengi sana. So mimi swali langu halipo huko. Unajua, inawezekana mtu akaenda kuponya sehemu nyingine, watu wakapona, lakini swali langu ni moja tu. Kwa nini umaarufu wao huenda unapungua siku baada ya siku? Yesu tuliona alivyoingia, yani before kuzaliwa, umaarufu wake ulianzia huko, kwamba kuna mtu anakuja, mfalme wa Wayahudi anakuja, king anakuja, so mjiandae. Mpaka watu wakaanza kupata wasiwasi, eh? Yesu akazaliwa, wakatumwa watoto wauawe, Yesu kakimbizwa Egypt. Umaarufu wake haukuisha, hata kama watoto wameuawa ndo ukaongezeka. Akaanza kufanya miujiza akiwa mdogo, maswali yake na majibu yaliyokuwa yanatolewa na yeye akaanza kumpa umaarufu, akakuwa na umaarufu wake mpaka siku anakufa akiwa na 33 years. Yes, tumesoma akiwa na 33 years ndo alikufa, si ndio? Mpaka Yesu anakufa, umaarufu wake haukuwahi kushuka, haukuwahi kupotea, haukuwahi kupungua. Petro ama Peter, tumesikia umaarufu wake, tumesikia tangu akiwa mwanafunzi wa Yesu mpaka leo hii unamjua Peter. Not only him, wapo watu wengi ambao tunawajua wale viongozi ambao walikuwa na power, lakini kwa nini hawa wetu wanakuja alafu wanapotea? Not only in Christianity, even kwenye hata Waislamu huko, Mtume hakuwahi kuwa mtu ambaye umaarufu wake ulikuja alafu ukapotea. Alikuja umaarufu wake ukakua na wafuasi wakakua mpaka akakufa, na bado watu wanamfuata mpaka leo.
Na watu wakizaliwa bado ni Muislamu, mtu akizaliwa bado ni Mkristo. So why viongozi wetu wa upande wa Kiislamu, wa upande wa Kikristo, ile miracles ambazo wanakuwa wanazifanya zinapotea, zinaenda zinapungua siku baada ya siku, miaka baada ya miaka? Yani kuna time itafika hata zungumziwi tena, haumjui tena, haumfuatilii tena, hana mpango na wewe tena, hauna mpango na yeye tena. Hilo ndo swali langu kubwa. Tumekuwa tukiona baadhi ya viongozi wanajaza sana, wanakuwa na watu wengi sana, wanashuhudiwa sana na watu wengi wakisema yes ni na amekuja kutoa ushuhuda kwamba kuna kitu kilimfanyikia akafanikiwa, and now anaishi maisha mazuri nini. Tumewaona watu hao wakisema hivyo, lakini pia tumeona ikifanyikwa crusade, wanakuja watu wanajaa, labda wengine wanajaza places tofauti tofauti, wenye magongo pale wanakuja, wanatembea baadaye, lakini wale watu hatujui ni wakina nani, wanatoka wapi, where are they come from, hatujui. Tunawaona pale wamekuja, si kwamba tuna doubt their powers, nope, but mimi nachozungumzia tu ni kwa nini umaarufu wao huwa unashuka siku baada ya siku. Leo tumemwona ni famous, anaenda nchi fulani amejaza watu, ameenda Kongo amejaza, ameenda wapi amejaza, hapa hapa kwetu amejaza, kila mahali amejaza, lakini anatibu watu. Lakini miaka inavyoenda anazidi kupungua, hata kanisa lake linapunguka watu. Ni kwa sababu miracles zinaanza kuisha. Kama mtu ako na miracles kweli zinaendaga zikiisha kweli? Jihadharini na manabii wa uongo, wengine watakuja kwa jina langu wakisema kuwa wao ndio Kristo. Jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, unaweza kuchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Vivyo hivyo, mti mzuri huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya na mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa katwa na kutupwa motoni. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Kisoma Mathayo 7:15-20 inasema hivyo, jihadharini na manabii wa uongo. Kwa hiyo wewe kama popote pale ulipo unatazama video hii hapa, swali ni hilo tu, kwa nini umaarufu wa nabii unaenda ukipungua badala ya kuongezeka na kuwa famous zaidi duniani na watu wamjue, wamwongelee, wamkimbilie, akawaponye? Lakini leo anatokea huyu anaisha power, anakuja mwingine anakuwa na power ya juu kuliko yule, anatokea anaisha power. Hivyo time to time inavyokwenda, unapakwa mafuta, huyu sijui kafanywa nini, huyu mafuta ya upako nini nini, lakini kwa nini umaarufu wao unaendaga ukishuka? Wananiita Jack Special, J Special kutokea Special for You TV. Ukinicheck pale katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special underscore one. Siwadauti manabii wa Mungu wanaofanya kazi ya Mungu, hapana. Swali langu ni hilo tu. Je, kama wewe ni nabii, kwa nini umaarufu wako unaenda mwanzoni unavyoanza unapanda unapanda unapanda, unafika sehemu ule umaarufu wako, miracle zako, kujaza watu kwako kunaenda kukishuka? Yani kama vile mtu tu anavyo maisha ya mtu, yani anaenda akikua, anakuwa akiwa mtoto anapanda anapanda, anakuwa mtu mzima, anakuwa mzee, anaanza kushuka ile power ya mwili wake. Sasa kazi ya Mungu kweli inawezaga kweli kupotea? Ukinicheck pale katika TikTok natumia Special for You TV, Instagram natumia Jack Special underscore one. Ukinicheck pale Facebook natumia Special for You TV. We have page pale, to follow pale mtu wangu, itakuwa fiti sana. Na kushukuru sana, asante, hadi wakati mwingine. Be simple, be social. Shukrani zangu nyingi zikufikia wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza. Nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special for You TV, Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukurani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukurani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Tufollow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck kwingine kote Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special for You TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special for You TV, waambie wenzako Special for You TV ndo habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana. Heshima kwako, kwa wewe iwe ni mkubwa ama ni mdogo, nasema shukurani sana.